Msemaji wa timu ya Ihenje TV, karibu na mtuambie maandalizi yenu kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa dhidi ya Zakayo TV.
Okay, asante sana kwa jina mimi naitwa Navigator V8. Kwenye V kuna nane kubwa, kwenye V kuna vibe kubwa, kwenye V kuna verification ya Ihenje Football Club. Ukizungumzia moja kwa moja sisi tumejiandaa vizuri sana. Kwa sababu umeshasikia kwenye V kuna verification. Lazima tukawa verify wale ndugu zetu wale wanaojiita Zakayo TV, Zakayo sijui nani, Zakayo nini nini. Zakayo unajua alikuwaga ni mfupi siku zote. Kwa hiyo timu yao always itakuwa fupi tu, itakuwa fupi, inafanya vitu vya kijingajinga sana kwenye kucheza mpira. Unajua kwa nini? Kwa sababu wana mchezaji mmoja ambaye yule mchezaji nilipata test kwamba alichukuliwa na timu moja ya waosha maiti. Umeona? Kwa hiyo sasa sisi mchezo tutakavyofanya mchezo wetu sisi tutaenda kuchukua yule mchezaji ambaye alikuwa mchezaji wa waosha maiti, tutaenda kumbadilisha kuwa kiungo ambaye atakuwa ni wahovyo sana katika mechi yao, katika timu yao.
Hatari.
Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri sana.
Kwa hiyo pengine unawaambia nini mashabiki na supporters wa timu ya Ihenje TV kuelekea katika huo mchezo?
Na mambo mengi ya kuongea kwa sababu ya muda ya kupisha timu fupi, timu ya watu wafupi. Zakayo alikuwa ni mtu mfupi, si ndio? Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri, mashabiki zetu sisi wasikate tamaa, yani wasikate tamaa na waje kwa wingi, kwa sababu Ihenje ni bwana kubwa. Ihenje na V kubwa, Ihenje na vibe, Ihenje lina ushindani mkubwa.
Kwa hiyo tutarajie magoli mangapi? 4, 3, 2, 5, 6.
Nilikwambia kwenye V kuna 8, si ndio? Tutarajie 8.
Goli 8. Hatari sana.
Pengine msemaji, siku ya jana utambulisho ulikuwa mkubwa kwa Zakayo, lakini kwako tumeona usajili mmoja tu.
Ndio.
Wewe na huu usajili wa Zakayo kwako wewe vipi? Hatujaona usajili mwingine wa wachezaji.
Kwanza ni kuulize swali ndugu mwandishi. Wewe umeshaiona kesho yako?
Kesho sijaiona.
Hapa.
Hujaiona kesho yako? Sasa sisi usajili wetu unategemeana na kasi ya wachezaji wa Zakayo. Zakayo jana wametambulisha, watu waliotambulisha wote sisi kwetu ni sawasawa na trash, yani takataka. Si unanielewa ndugu mwandishi wa habari. Sisi usajili wetu utafanyika yani mpaka sasa umeshafanyika kwa kiasi kikubwa. Si unaelewa? Umefanyika kwa kiasi kikubwa na vitu mtaviona siku hiyo, kwa sababu sema ubuyu umenikaba. Ubuyu umenikaba. Nataka niseme viungo vyetu na golikipa wetu, lakini kwa sasa sitaweza kusema kwa sababu hamna anayejua kesho yake.
Sema KFC.
Kwa hiyo sisi bwana, timu yetu mtaiona siku hiyo, na naamini kwenye ile V ambayo ni verification, mta verify pia Ihenje ni dubwana kubwa lenye vitu vingi ambavyo tunaenda kushindana na timu Zakayo. Zakayo alikuwa ni mfupi kama nazidi kuzungumza. Zakayo alikuwa ni mfupi. Anajiita Zakayo Doto, Doto si Zakayo. Doto, Doto. Sawa.
Bwana msemaji, asante na tunakushukuru. Tunasubiri tuangalie mtafanya nini katika huo mchezo.
Ya kingine ndugu waandishi, kwa kumalizia kingine nipende kusema kwamba timu hii ambayo inaenda mechi hii ambayo inaenda kuchezeka siku ya Ijumaa pale ni mechi ambayo itakuwa ni kukatana na shoka.
Kwa kumalizia.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu siku hiyo ambako tunaenda kuonyesha kwamba Ihenje, tunaenda kuonyesha V8 zake mpya, tunaenda kuzindua gari aina za V8 new model ambazo hizi gari bana za kuwa ni za wachezaji pamoja na wale VIP ambao watakaa kwenye nani? Kwenye jukwaa la VIP.
Kwa
Majukwaa yale. Kwa hiyo V8 zake tunazindua kama V8 kama 200 hivi yes. Kama 200 hivi. Kwa hiyo Ihenje ni unajua ni CEO, ni mtu mkubwa sana, si ndio?
Sana.
Kwa hiyo imewekeza sana kwenye uwekezaji wa usafiri, wa television na vitu vingine vingine. Lakini hawa Zakayo tunaona wanawekeza kwa wachezaji wa ushamaiti. Kwa wachezaji wa ushamaiti. Kwa hiyo sasa sijajua ndio kafara zenyewe hizo. Lakini kwa kumalizia ndio hivyo, tunaenda kuzindua pia magari yetu V8 ambayo itakuwa plate numbers zimeandikwa Ihenje 1, Ihenje 2, Ihenje 3 mpaka Ihenje 200. Wewe unataka gari gani wewe?
Mkinipa vyeti sio mbaya, lakini tunakushukuru lakini.
Sasa.
Bana tunashukuru sana.
Haya.
Pengine Bwana Ibra, tumeona masuala ni mengi.
Maswali ni mengi. Ngoja tumkaribishe na msemaji hapa.
Usajili kweli umekuwa
Msemaji. Wewe hilo tuachie. Twende.
Msemaji wa timu ya Zakayo TV, karibu na utuambie maandalizi ya timu yenu kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Ihenje TV. Umesikia tambo hapa za msemaji mwenzako.
Asante, asante. Hizo tambo hazitusumbui kwa sababu kweli Zakayo alikuwa mfupi na alikuwa anatoza ushuru watu warefu. Kwa hiyo Ihenje kwanza ni kitu gani sielewi. Ihenje nini maana yake? Jina kama mzizi, sijui ni mzizi, sijui ni kitu gani. Hiyo haimati kwetu. Bwana, kikubwa watu waje waone burudani. Chini ya Captain Fantastic Official Njile Kodi. Hatari sana. Bwana Zakayo, timu Zakayo si tumejipanga kutoa burudani. Hao wengine mimi nawahurumia kwa sababu asilimia kubwa mpaka sasa hivi asilimia 99 ya mashabiki na wachezaji wote wanaililia timu Zakayo. Na mchezaji mmoja tu ndo nimesikia wamemsajili kwenye timu yao, mchezaji mwenyewe Kobisi. Kwa hiyo Kobisi ndo nasikia ndo kapteni wao, sijui ndo kipa wao. Yaani haieleweki kwa maana yani hiyo timu yenyewe kwanza jina lenyewe halieleweki. Ihenje nini maana ya Ihenje? Haitufahamu. Kwa hiyo sisi tumeitwa timu ya wafupi. Ni wafupi lakini tulikuwa tunatoza ushuru watu warefu. Kwa hiyo hata Kobisi akiwepo sisi tutamtoza ushuru na yeye atajua.
Hiyo hatari sana.
Hizo mbwembwe za magari sijui za nini hizo wanaongea tu. Mpaka sasa hivi wamekosa hela ya usajili, hawana mchezaji hata mmoja zaidi ya Kobisi kujitolea.
Wamesema wanafanya siri.
Alafu ya mpira ni mchezo wa wazi unachezwa dakika 90 tunauona uwanjani. Hiyo siri ya wapi? Siri chumbani huko.
Sasa miongoni mwa kitu ambacho msemaji wa timu Ihenje amekizungumzia kuwa nyie mtaenda kufa bao 8.
Ndio. Hiyo yeye ameweka dhana. Nadhani yani unajua mgonjwa akiwa anakaribia kufa anakuwa anatoa matumaini. Oh, leo najiona leo nimeamka na nguvu, leo naweza kula, kumbe ndo anawaaga hivyo. Kwa hiyo zile mbwembwe tu wafamaji hao wanatapatapa.
Kwa hiyo kutoka kwenye timu Zakayo tutarajie pengine ushindi wa magoli mangapi kulingana na kikosi ambacho mnacho?
Sasa inategemeana, unajua sisi tunataka tutoe funzo ili litakuwa ni fundisho kwa hizo timu nyingine ambazo zitakuja mbele yetu. Tutatoa funzo la maana. Sisi tutapiga kuanzia goli 4 na kuendelea.
Kuanzia 4 na
Ukitaka kuona 4 nyepesi, kazitafute kwingine.
bana msema pengine cha kumalizia Steve.
Lakini pengine msemaji, jana tumeshuhudia usajili ukiwa mwingi kweli. Ni moja kati ya mbinu ya kumshtua mpinzani au ni usajili tunategemea mengi?
Shusha chuma mnaweka chuma.
Sio mbinu za kumshtua mpinzani, ndo wachezaji tulionao. Sisi hatumshtui. Yaani yeye ataenda kushtuka uwanjani. Akishakula chuma mbili safi ndani ya dakika 10 ndo atakaposhtuka kwamba kumbe zile hazikuwa mbwembwe. Kwa hiyo wao wajiandae vizuri, wajiandae kisaikolojia, wao waje uwanjani na tokeo moja, kufungwa tu. Na sisi tunaenda na matokeo moja, kushinda tu.
Kushinda. Hakuna matokeo matatu.
Hakuna draw, hamna cha. Yaani sisi hatuendi kufungwa. Kwa timu tulivyoiandaa na ipo kambini sasa hivi, wachezaji wanapiga piga supu nini taratibu.
Bana.
Si hatuna mbwembwe, sijui V8. V8 wanatolea wapi wale? Timu yenyewe imetokea mashambani huko, maporini huko, wanakula nyani kama kina Duduko, alafu uje utuambie sisi kwamba mna V8.
Shukrani sana.
Ah, wapi, haiwezekani.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru.
Sawa.